Kwa ulivyoiangalia unafikiri labda Simba walifeli sehemu gani?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi nimeiangalia vizuri. Kiufupi yani sote ni mpira ulivyo. Yaani mpira una matokeo matatu, kuna kufunga, kuna kushinda na kuna kutoa sare.
Nimekubali leo umedondosha pointi.
Nimekubali, lakini ligi bado ni marathon kwa sababu tupo katika mbio za ubingwa, hatujakata tamaa, isipokuwa tulifanya kila kitu ambacho kilistahili, lakini bahati haikuwa upande wetu. Yaani football tumepiga shoot on target nyingi, ukiangalia Elie Mpanzu amegongesha mwamba zaidi ya mara tatu. Christian Ateba amenifanya mpaka nimevunja TV yangu nyumbani kwa sababu ile nafasi ya mwisho nimekosa.
Kweli?
Yaani nilikuwa na jaziba kwa sababu ile ndio ilikuwa tunaenda kushangilia. Umeona?
Na ile kuna nafasi fulani hivi wamegongana wenyewe kwa wenyewe.
Ndio hiyo ambayo naizungumzia, ilikuwa ni Christian Ateba na DSM Mukwala. Ilikuwa ni nafasi ya wazi afu ilikuwa dakika za mwishoni. Lakini nimevunja.
Mpaka TV umevunja. Inchi ngapi?
Ni inchi 42. Ni sana.
Inabidi Simba sasa kuna nani wakulipie?
Hapana, mimi naipenda Simba kindaki ndaki na matokeo yameniumiza kinshoti, yani nimeumia kiufupi yani. Naongea tu kwa sababu ndio mwana Simba, mpenda mipira, mpenda michezo, lakini matokeo yameniumiza kwa sababu hii mechi ya leo ilikuwa ni muhimu kwetu, ingetuweka katika ile hali fulani ambayo ya dabi. Bado tuna mechi nyingine, hatuwezi kuzisahau hizi mechi ambazo zipo karibu. Lakini ingetupelekea ile mechi ya tarehe 8 tungekuwa na intention kubwa sana ya kupambana na Yanga kwa sababu tungekuwa bado tuko juu, tusingecheza kiwepesi kusema kwamba tungetaka kulinda ile point yetu moja tuendelee, kwa sababu Yanga ndio tunaweza kusema sio kwamba wengine sio wapinzani, ni wapinzani, lakini katika nchi hii ina maana Simba na Yanga ndio wapinzani na ndio watu ambao tunagombania hii, yani wote ni washiriki. Umeona? Lakini katika nafasi ya kwanza na ya pili ina maana kuna Simba na Yanga. Tumedondosha pointi, Yanga amekaa juu kwa alama moja na magoli 6.
Unamwambia nini Chasambi?
Chasambi kwanza ni mlugulu mwenzangu, yule ni mtoto wa nyumbani kabisa, namfahamu vizuri. Umeona? Ni mistake katika football huwa inatokea. Sio yeye tu. Hata wachezaji wakubwa, juzi mechi ya Man City na Arsenal, Manuel Akanji ameenda amechoma. Umeona? Arsenal wakapata goli wakatangulia. Kwa hiyo katika football hivyo vitu huwa vinatokea. Ila kikubwa ninachowashauri wachezaji wa Simba, ile kupunguza ile overconfidence. Hususani kwenye eneo la kati, fullback 4 kuanzia namba 1 mpaka kwenye namba 5. Yaani wanacheza sana kujiamini. Na mechi leo ilivyoanza, na mimi nilijua goli ambalo tutakao kuja kuruhusu leo Simba itakuwa ni mistake baina mabeki. Kwa sababu tulikuwa tunacheza, mwalimu sijajua aliingia na approach gani. Approach yake ilikuwa ni kuanzia nyuma, lakini wale jamaa walikuwa sio wazuri sana, ila walikuwa wanajaribu kusogea katika ile eneo la box kuzuia Simba pressure ile wasianzishe mipira ya haraka haraka. Kwa hiyo na hata ukiangalia kipindi cha kwanza Simba alikuwa anacheza katika penalty box, lakini bado kulikuwa na makosa fulani ambayo yalikuwa yanaendelea muda wote, unaweza kuona kwamba alikuwa anatokea, inaweza kutusababishia madhara. Kwa hiyo ile ambayo ya Chasambi tulitegemea toka approach ya mechi imeanza mpaka ile dakika ambayo tunakuja kupata goli dogo, ndio hivyo. Yani kikubwa kwamba ni game, kama mchezaji amekosea na yeye mwenyewe na imani imemuumiza mpaka amelia na nini, lakini mpira kukosea kupo, na hata walimu wanasema kwamba fanya kile kitu ambacho wewe unakiweza, si unanielewa? Dogo amefanya, amejaribu kuangalia, yani katika wakati anapiga uhakika wake 90% alijua kwamba Kamara ashakuwa yuko golini. Umeona, na hii shoot ambayo amepiga ni pasi kweli ambayo imekadiria, isipokuwa amepiga pasi ya juu, kipa ameweza kushindwa kudaka kwa sababu ule mpira ushapigwa, huwezi kudaka. Ukidaka na maana inakuwa ni penalty. Kwa hiyo ni mistake ambayo imekuwa imetokea.
Tukiangalia labda yule Hussein Kazi baada ya kuchomesha ile penalti Simba na Yanga, alipigwa bench mpaka leo hii.
Ndio.
Hajulikani yupo sehemu gani.
Yupo Simba.
Yupo Simba lakini hachezi. Tangia mechi hiyo sidhani kama alicheza.
Alicheza mechi ya FA.
Alicheza FA. Tukimwangalia pia Kijili hajawahi kurudi tena kucheza. Sio alicheza mechi gani?
Ndio. Na Yanga.
Na baada ya kucheza ile mechi, baada ya kujifunga tu hakuja tena kucheza mechi yoyote.
Ndio.
Kama nakumbuka.
Yeah.
Kuna mchezaji gani mwingine kati ya wachezaji hao hawapewi nafasi kubwa sana baada ya kujifunga baadhi ya zile game ambazo zilikuwa za maamuzi? Unaficha Sambi kwa makosa ambayo akafanya leo. Unafikiri nafasi ya Simba pale kucheza itakuwa ipo?
Bado mwalimu anaendelea kumwamini. Chasambi bado ni mchezaji mzuri, ni kama nilivyotanguliza kusema mwanzo, ni mistake ambayo imekuwa imetokea. Lile kosa kwa sababu yeye kwanza ni mdogo, na ndio maana hata wakati amefanya mistake ya goli, kama uliangalia baada ya kufunga lile goli akakaa chini, lakini kapteni akaja akamnyanyua na kumencourage kwamba dogo ndo mpira, pambana. Lakini mwalimu ili mwalimu Fadu alijaribu kumuongezea confidence, hakumtoa katika muda ule zile dakika ambazo alifanya mistake. Lakini ni sababu ambayo na imani kabisa mwalimu ilikuwa ni sababu yake ambayo alisha approach. Katika approach yake alijua kabisa sababu yangu ya kwanza nitamtoa Ahoua, nitaenda kumweka Deborah Fernandez Mavambo.
Ni kweli leo Ahoua hakuwa katika performance nzuri. Ile sababu kila mtu aliclick. Na sababu ya pili, wote ambao tulikuwa tunaangalia ule mpira tulikuwa tunaona kwamba atatoka Chasambi, ataingia Mutale, atatoka Ateba, ataingia Mukwala. Lakini baada ya kutokea mistake, mwalimu bado akaona nikiendelea kama dakika hizi ambazo kafanya mistake nikimtoa, itaonekana labda kwamba kwa sababu ya ile kosa ambayo alifanya. Lakini alimwacha ndani ya dakika 5 kujaribu kumencourage kutengeneza ile confidence yake kwamba ajue kwamba ni matokeo. Umeona mpira una yeni inatokea kwa mchezaji yoyote, issue kama hiyo inakuwa inatokea kujifunga au kutoa pasi ya goli. Kwa hiyo na imani nafasi yake Chasambi, kwa sababu bado ni mdogo, ana mambo mengi sana ametusaidia, amefanya. Hatuwezi kumhukumu kwa kosa moja ambayo amelifanya. Ila kitu ambacho cha kujifunza ni mistake ameifanya, inabidi akae, areview, angalie mechi, kuna mambo ambayo mazuri alikuwa anafanya aendeleze, na yale mabaya ambayo alikuwa anafanya basi ayaache. Yaani kuna muda mpira unatakiwa heshima sana bro. Yaani mpira unapouheshimu ndio mpira utakuheshimu. Yaani mpira ukifuata protokoli zake, mpira nao utakufuata hivyo hivyo unavyotaka. Lakini ukiudharau mpira, yaani sio yeye tu, hata kipa unaweza kwa daka hivi kwa dharau ukashangaa mpira ukakupita tobo. Mimi ni muumini sana wa mpira. Nishai kuangalia mechi moja ya Ndondo Cup, ilikuwa wanacheza wale Tandika pale,
Kuna Ndondo Cup moja hivi, kuna dogo alijifunga naye.
Alijifunga, na kuna nyingine ile kipa ya Klaus, kuna ile moja walikuwa ndugu zangu hawa nani hawa wa Tandika wauza mitumba pale.
Ndondo Cup ya Clouds.
Golikipa alikuwa anasubiria, yani unajua ile kipa kuleta madoido. Yaani umerudishiwa mpira kautuliza nini, anataka kudaka, kasogea kwenye eneo lake, anataka kuushika na fanya fanya madoido. Beki yule striker akawa anamfuata tu. Ile anataka kuudaka, striker kagusa tu mguu hivi, mpira umeenda tobo, goli limeingia na ndo watu wamechukua kombe kwa staili hiyo.
Na tena Ndondo Cup ya Uswahilini.
Ilikuwa ni kauzu. Ni mambo ya Uswahili na ndondo, ilikuwa ni gumzo, lakini ndio mistake za mpira.
Pacha chimbika.
Kwa hiyo Chasambi mimi naendelea kumwamini na imani game ijayo tena mwalimu atamwamini ili aendelee kumjenga kiakili zaidi, asijifikirie vibaya hata mechi inayofuata.
Viongozi atakubali magoli, atakubali magoli. Hata muita mara 5 kama ilivyomuita Kamara.
Hapana, atakubali kwa sababu yeye mwenyewe magoli si kiongozi na yeye mwenyewe anajua mpira kwamba mistake huwa zinatokea kwa mchezaji. Ni kweli inauma kwa sababu makosa ni yale yale ambayo mwalimu anamikia kila siku anajirudia. Si unaelewa? Lakini na imani mwalimu ataendelea kuyafanyia kazi. Isipokuwa tatizo ni moja tu. Sasa hivi sio issue hiyo. Hiyo issue inabidi uongozi pamoja na mwalimu wajaribu kukaa na wachezaji chini, wajaribu kuwaelekeza. Yaani protocol zile za mpira zinavyotaka. Mpira una protocol zake. Yaani mpira una sayansi yake. Ukiheshimu mpira utakuheshimu. Yaani ukizidisha ile uaminifu, yaani ukijiamini kupitiliza, ndio mpira pale unakuwa, yaani utakuja kufanya mistake ambayo na ya kuigharimu, kwa sababu hii mechi bro ndio ilikuwa mechi ambayo Simba ya kutuweka katika mazingira mazuri sana. Yaani kiufupi hakuna shabiki wa Simba ambaye amependezewa kwa sababu ni mechi ambayo imetuumiza. Mtani wako anatoka kushinda 6. Yaani wewe unaongoza mpaka dakika 75, unakuja tena unafanya mistake. Yaani ilikuwa ni ile ile, kila mtu ashinde mechi zake, kila mtu ashinde mechi zake. Yaani kwa ubaya ubwela kama vile.
Asante.
Nashukuru sana.